Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Suwarun min Hayati Tabiina, namna ya maisha ya wafuasi wa masahaba, tabaka ya pili baada ya tabaka ya masahaba katika historia ya Uislamu. Na leo tuko kama mlivyonikumbusha katika ukurasa wa 117 wa kitabu hiki, ambako habari zilikuwa zinatiririka kuzungumzia mmoja kati ya matabiina maarufu Said ibn Jubair, ambaye tunaendelea kuzungumza habari zake. Baada ya mistari miwili kumalizika, pana vidoto au nyota tatu, alafu baada ya hapo yanaanza maneno kwenye ukurasa huo wa 217. Thumma shaa Allahu an yaqa'a sidamun baina al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi wa baina Abdurrahman bin al-Ash'ath ahadi kibari quwadihi. Thumma, kisha shaa Allahu, akataka Mwenyezi Mungu. Maanake hakuna linalotokea duniani bila Mwenyezi Mungu kutaka. Kama hataki litokee, halitotokea. Akiliachia linatokea, akilizuia halitokei. Katika mashia ama kutaka kwa Mwenyezi Mungu kwa ujumla, tunasema hakuna linalotokea kama hajataka litokee. Manake angekataa angeingilia kati likaacha kutokea. Thumma shaa Allahu, kisha Mwenyezi Mungu akajalia an yaqa sidamun, utokee mgongano. Sidam ni mgongano, kama vile ajali, accident. Ndio maana nikakwambia ni hata lile jina la Saddam linakuja manake ni migongano au ajali. Na tizameni maisha yalivyokwenda ya mtu yule maarufu katika ulimwengu. Wakati mwingine majina yanasibu, ndio maana wanasema chagulieni, hata Mtume sallam kasema chagulieni watoto wenu majina mazuri. Hatusemi baya, lakini ndani yake halina kidogo nalo. Watu walikuwa walipenda, kuna watu wameita watoto wao majina hayo, na kuna wengine wanajisifu mpaka leo, mie Saddam bwana, mie hivi Hatukatai, lakini ndio maana yake hiyo. Khiari yake mtu ana khiari. Pakatokea mgongano baina al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, baina Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ambaye tumezungumza habari zake kwa kesi fulani, ni mtu mkali sana aliyetumia nguvu zaidi katika utawala wake na hakutofautisha sana baina mwema na mbaya. Yoyote anayempinga na kumkosoa kwake ni adui, na alitumia nguvu. Wa baina Abdurrahman bin al-Ash'ath, na baina mtu mmoja anaitwa Abdurrahman bin Ash'ath, ahadi kibari quwadihi, mmoja katika wakubwa wa makamanda wake katika jeshi, makada. Quwad manake ni kada, makada wakubwa, yani wanaoongoza makundi makubwa makubwa ndani ya jeshi lake. Waligombana wenyewe kwa wenyewe. Wa an yatahawala sidam, na kwamba ugeuke mgongano huo ila fitnatin, kuwa ni fitna aklaba al-akhdara wal yabisa, iliyoangamiza kibichi na kikavu. Aklaba au akalati al-akhdara wal yabisa, ikala kibichi na kikavu. Akalati al-akhdara wal yabisa ni maneno haya, kwa maana ikala kibichi na kikavu, manake haikuchagua nani wa kumpiga fitna hiyo, ilimvaa kila mtu. Ndio akalati al-akhdara wal yabisa, ilikula kibichi na kikavu. Watarakat fi jismi almuslimina, na ikaacha katika umbo la Waislamu jirahatin ghaira, majeraha yaliyozama, majeraha yenye mashimo yaliyokwenda ndani. Yani nakusudia ikaacha majeraha makubwa makubwa. Majeraha sio lazima jeraha la mwili, maanake athari, huyu kapoteza fulani, yule kapoteza mali, yule kapoteza mtu, yule kapoteza cheo, yule kagombana na watu, alimradi fitna imeacha majeraha. Nanyi mnajua fitna zikiingia mahala, ikiwa za kisiasa, ikiwa za kijamii, lazima zinasababisha madhara yake. Kwa fitna ile ikaacha majeraha manene manene marefu marefu yenye mashimo. Wakana min khabari hadhihi alfitnati, na ikawa katika habari za fitna hiyo, anna al-Hajjaj, kwamba Hajjaj sayyara ibn al-Ash'ath, alimpeleka Ibn al-Ash'ath bijeshi na jeshi lighazwi, kwa ajili ya kwenda kupigana vita katika eneo linaitwa Ratbil, au mtu huyu anaitwa Ratbil ambaye ni Maliki Turk, alikuwa mfalme wa Turuki Ratbil. Kwa hivyo alimtuma huyu kwenda kupigana na Ratbil ala almanatiqi, katika maeneo alwaqiati yaliyotokea au yaliyoko waraa Sijistan, nyuma eneo linaitwa Sijistan. Na tushasema Sijistan ni nini, ndio wanakotoka Abu Daud Sijistani, mmoja katika mwandishi wa vitabu vya hadithi. Namba 4 chini kasema Sijistan biladun waqi'atun baina Iran wa Afghanistan. Hii ni miji ipo baina ya Iran na baina ya Afghanistan. Hiyo ndio Sijistan anakotoka Abu Daud Sijistani, maarufu katika kitabu chake cha Sunan Abi Daud. Na wako wanazuoni wengine wanatoka katika eneo hilo la Sijistan. Haya, faghaza alqaidu albasim, akapigana huyu kiongozi shupavu almudhaffar, mwenye ushindi, shatran kabiran, eneo kubwa, min biladi Ratbil, katika miji hiyo ya Ratbil, ya mfalme Ratbil. Wahtalla, na akateka husunan, ngome, maniatan, imara, min diari, katika miji yake, ngome imara imara akaziteka katika miji ya Sijistan ya huyo mtawala anayeitwa Ratbil. Wa ghanima maghanima kathiratan, akapata ngawira nyingi sana, min mudunihi, kwenye miji yake, wa qurahu, na vijiji vyake huyo mtawala. Mudun ni ile miji mikubwa mikubwa, qura ni vile vijiji vidogo vidogo vidogo. Wa ghanima maghanima kathira, akapata ngawira nyingi sana. Wale Waswahili wengine wanasema akapata mangawira mengi, wengine wanasema mangawira mengi, lakini sisi tunasema ngawira nyingi. Akapata ngawira nyingi. Thumma ba'atha ila al-Hajjaji rusulan, kisha akapeleka kwa Hajjaji wajumbe, rusulan wajumbe. Zafu lahu, walimpelekea shangwe, bashaira la bishara an-nasri al-kabiri, ya ule ushindi mkubwa. Zafu manake walipeleka shangwe, ndio tunapata ile zafa. Na kuna maulidi ya zafa siku hizi yamepungua sana, lakini yalikuwa watu wanapiga maulidi huku wanatembea njiani na dufu, manake ni maulidi ya shangwe, kama vile maandamano zufufu, eh? Na kama vile biharusi anapopelekwa kwa kimasomaso, mwanangu asimuone kwa jicho la ubaya na jicho la husuda. Waliosema haolewi, mbona kaolewa? Sasa ile shangwe wanampeleka biharusi kwa shangwe, na ile ni zafa. Sasa hawa wanazipeleka ngawira na wajumbe wanakwenda kwa shangwe na maandamano kwamba tumeshinda. Zafu lahu, walimpelekea kwa shangwe bashaira bishara nasri, za ushindi kabiri mkubwa. Wahamalu maahum, wakabeba pamoja nao khumus alghanaimi, 1/5 ya ile ngawira ambayo ni asilimia 20, 20% inakwenda moja kwa moja kwa kiongozi, anaipeleka kwenye Baitul Mal, namna ya kuendesha ikulu na serikali na mambo mengine. Alafu yale mafungu manne yanagawiwa kwa wapiganaji kwa namna yake. Litastakira fi khazaini, ili ikatulie katika hazina baiti mali almuslimin, ya benki ya Waislamu au mfuko wa hazina wa mali ya Waislamu. Wakataba lahu kitaban, akamwandikia barua. Istadhanahu fihi, amemwomba ruhusa katika barua hiyo, amemwomba ruhusa bitawakufi, asimame kidogo, anil qitali, kupigana vita, muddatan, kitambo, mina zamani, cha muda kidogo. Kwa nini? Pengine wapumzike wanajeshi au kuna malengo mengine. Liyakhtabira, ili achunguze madakhil albiladi, maingilio ya miji ile, wa makharija, na maeneo ya kutoka, azisome zile njia namna gani wanaweza kuingia na namna gani wanaweza kutoka, ili ajue kuwa maadui wakiwashambulia watafanya vipi. Kwa hivyo nataka muda kidogo asimamishe vita, iwe kazi kuisoma nchi na jiografia ya eneo. Wezi nao vile vile wako hivyo. Majambazi wakitaka kufanya tukio mahala, kwanza upita wakasoma jiografia. Tukishachukua mzigo hapa, njia yetu ya kuingilia itakuwa hii, gari yetu itapaki hapa, lakini wakati wa kukimbia tutatokea njia Njia hii hapa. Lakini tukiona ulinzi ule mkali, wengine watapita huku, wengine watapenya hapa, wengine watapenya hapa, tutakutana mahala fulani. Na ikishindikana kabisa, kila mmoja atachukua njia yake, alafu siku ya tatu tutasikilizia tukakutane kwenye kichaka au pori fulani. Wanakuwa na mpango kabambe kabla ya tukio, wanaisoma ile jiografia. Ndio maana wao dakika 5 kwao nyingi, faster. Wewe unasali rakateni hujamaliza, wao washabeba duka zima na mali zilizomo, kwa sababu wamejipanga mpaka kupakia mpaka kuondoa gari. Kwa hivyo na hawa lazima wasome maeneo ya vita na jiografia yake. Hey, hatari. Wayaqifa ala tabiatiha, na agundue maumbile yake, wa ahwali, na hali zake, kwamba joto inakuwa vipi, baridi inakuwa vipi, ikitokea kunyesha mvua itakuwa vipi, ikitokea vumbi, upepo itakuwa vipi, ajue mazingira yake. Kama utakatika mti hapa itakuwa vipi, au kama watu wengi watakuja kuziba njia hii tutakwenda wapi? Yote ayajue hayo na mazingira yake. Wadhalika, na jambo hilo, kabla tawaghuli, kabla ya kuyoyomea, fi shi'abiha, katika viunga vyake. Tawaghuli ni kuyoyoma au kwenda ndani sana. Kabla ya kwenda ndani katika viunga vyake, vijiji, mitaa, vichochoro, alqasiyati, vya mbali, almajhulati, visivyoeleweka. Kwa hivyo kwanza angalau ule mji ausome na namna ulivyo. Wa taarifi aljeshi, na kuliingiza jeshi dhafiri yenye kushinda, lilmakhatiri, katika mambo ya hatari, isije ikatokea kuliingiza jeshi la ushindi katika eneo la hatari. Maana mnaweza mkaingia mahala jamaa wakafungulia karo tu za maji, mkawa tafrani, hamjui pa kupita na hamjui la kufanya. Kwa hivyo lazima kuujua mji vizuri. Faghtadha al-Hajjaj minhu, Hajaji akapata hasira na mtu huyu, mbona akasimamisha vita muda mrefu? Yeye kakimbilia kukasirika, hajajua sababu za yule aliyesimamisha vita zilikuwa ni kusoma maeneo. Yeye kaona mbona huyu anachelewesha mambo. Faghtadha inatoka neno ghaidh, ghaidh maana ni hasira. Akapata hasira al-Hajjaj minhu, dhidi ya yule kamanda. Wa arsala ilayhi kitaban, akamtumia barua, yasifu fi, anamuelezea ndani yake, biljubni, kwa uoga, walkhunu'i, na uzembe, kwamba huyu ni mmoga tena mzembe. Mbona wewe ni mtu mmoga na mzembe? Huu ndio wakati wa kuendeleza mambo moto moto. Ushashinda, endeleza ushindi. Ukililaza jeshi kwa muda litapata uvivu. Juu kwa juu, kiponde chuma kikiwa kimoto. Wewe mvivu na mzembe, unafanya uzembe, unafanya upumbavu. Kaharakia kumwambia. Wayundhiru, na anamuonya, bilwaili, kwa maneno makali makali, wasuburi, na maangamizi. Ile waili, ole wako, wele wako, weleo, jini, gego, kigego. Wayundhiruhu, na anamuonya bilwaili, kwa maneno makali makali, wasuburi, na maangamizi. Wayuhadidu, na anamtisha, bitaniyati, kwa kumuondoa, min anqiyadati jeshi, kuliongoza jeshi. Na ukiendelea na uzembe huu nitakuondoa kuongoza jeshi. Sitaki kusikia habari za kubweteka bweteka, endeleza mapambano. Unarudisha mpira nyuma, peleka mbele mashambulizi. Kocha anatoa lawama. Fajama Abdurrahman wujuha aljundi, Abdurrahman akakusanya nyuso za wanajeshi, anakusudia wale wakubwa wakubwa wenye kauli, waqadat alkataibi, na viongozi wa zile kambi zake. Kataibi ni kambi, katiba ni moja. Kwa Kiswahili katiba ni nini? Ni mwongozo wa kuiongoza taasisi ya nchi. Katiba kwa Kiarabu manake ni kambi, kataibi zinakuwa nyingi. Waqadat, na viongozi wa zile kambi zake. Waqara alaihim kitab al-Hajjaji, akawasomea barua al-Hajjaji. Wastasharahum fi, akawataka ushauri katika jambo hili, nyie mnalionaje na mnasemaje? Fada'ahu ila al-khuruj alayhi, wao wakamchochea amuasi Hajjaji, wakamwambia sikiliza bwana, hana maana yule, wewe una nguvu zako, kuanzia sasa tangaza kuwa si kiongozi wako, na wewe eneo hili lote uliloteka ndo lako, wewe kiongozi, na sisi tutakuunga mkono, tunatawala pande letu, tujikate pande, asituletee tabu mtu mfupi yule Hajjaj bin Yusuf. Wakamshauri ajitoe katika uongozi wa Hajjaji na atangaze mamlaka yake peke yake, ndo al-khuruju, kujitoa alayhi al-Hajjaj.
Walmubadarati ila nabdhi taati, na kufanya haraka kutupilia mbali utiifu wake kwa Hajjaji. Aseme kwanza leo mimi sitekeleze amri yote Hajjaji, sitii amri yote. Ndio ile nabdhi, kutupa. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim kannahum la ya'lamuna wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara walakinna shayatina. Umelikumbuka sana kwa sababu jina lako ndio kila penye jina lako katika Qur'ani hayo unaijua, sio? Kwa sababu ni Suleiman. Haya, kwa hivyo wakamwambia aachane naye. Faqala lahum Abdurrahman, Abdurrahman akamwambia atubayunani ala dhalika, mtanilia kiapo juu ya jambo hilo kwamba mtanitii mimi tuachane naye, watu azirunani, na mtanipa nguvu ala jihadi, dhidi ya kupambana naye, hata yutahira Allahu ardha al-Iraqi min rijsi, mpaka Mwenyezi Mungu aitakase ardhi ya Iraki na uchafu wake yule Hajjaji. Mtanunga mkono tuanzie mapambano dhidi ya bosi wetu wa zamani. Fabayau aljundu, wakamlia kiapo cha utii majeshi wote, ala madahum ilayhi, kwa lile aliyowaambia. Wakasema na sisi tuko tayari, hafai. Ngoma ishageuka. Waislamu wanapigana na makafiri, alafu wanafika pahala wanarudi wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Habba alikurupuka. Habba ni kukurupuka, yani kutoka ghafla mahala hivi. Habba. Habba Abdurrahman bin al-Ash'ath alikurupuka Abdurrahman bin Ash'ath bijeshi na jeshi lake almumtali lililojaa karahatan, chuki lilhajaji, dhidi ya Alhajaji sasa, ambaye ndio kiongozi wao wa mwanzo. Sasa washageuka wanamchukia. Hivi ndio aghlabu nchi za Asia na nchi za Afrika na nchi za Marekani ya Kusini zilivyo. Leo wanakushangilia kama kiongozi, kesho wanakuzomea. Hawa hawa wanakubeba sasa, alafu kesho yake hilo halina maana, shenzi hilo, wale wale watu. Imekuwa kama umefuga nyoka, ukikosa cha kumpa usende kumsalimia, atakuumiza. Kwa hivyo wanamgeuka yule yule kiongozi wao sasa, na wanakuwa wabaya sana dhidi ya kiongozi wao. Haya, wanashabat bainahu, vikaripuka baina yake wa baina juyush ibn Yusuf al-Thaqafi, na baina majeshi ya yule Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, maariku, yakaripuka mapambano tahina, makali yenye kisago. Intasara fiha nasran muazzara, walipata ushindi ndani yake, ushindi wa nguvu hawa watu wa Abdurrahman bin Ash'ath. Fatama lahu listila, akaweza kuendelea kuitawala ala Sijistan wa julla biladi Faris, na sehemu kubwa ya miji ya Faris ambayo ni Iran. Akatawala sehemu nyingi hizo akazitawala. Thumma aqbala, kisha akaelekea, yuridu intizaa al-Kufa, anataka kuinyakua, kuichukua mji wa Kufa wal Basra na Basra Iraki, min yadi al-Hajjaji, katika mikono ya Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Atokee Iran aje Iraki achukue Kufa na nini na Basra, amnyang'anye Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, bosi wake wa zamani. Hatari. Wa fi makanat niranu al-harbi, na ilipokuwa mioto ya vita, wanasema niran jamu nar, niran mioto, si sana swali kusema mioto, moto ni moto tu, tunasema moto wa vita, lakini akasema mioto ya vita. Na ilipokuwa moto wa vita au mioto ya vita mushtailatun, inawaka baina alfariqain, baina yale makundi mawili la Abdurrahman bin Ash'ath na la Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Wa kana Ibn al-Ash'ath, na ilikuwa Ibn al-Ash'ath yantakilu min dhafrin ila dhafrin, anahama kutoka ushindi kwenda ushindi. Yani kila mechi anachukua point. Mkipigana hapa kashinda, mkisogea mbele kashinda, mkisogea mbele kashinda, ushindi hadi ushindi. Wa waqa lil-Hajjaji khatbun, waqa ikatokea kwa al-Hajjaji khatbun, janga, zada khasmahu quwwa, lilomuongeza mgomvi wake nguvu. Hajjaji ne wakati anashindwa kwenye vita, na huku likaja likatokea janga jingine likamkuta Hajjaji, likamuongezea yule Abdurrahman bin Ash'ath nguvu dhidi ya nani? Ya Hajjaji. Narudia, waqa lil-Hajjaji khatbun, likatokea kwa Hajjaji janga, tatizo kubwa, zada khasmahu, likamuongezea mgomvi wake quwwatan, nguvu. Dhalika, janga hilo au tatizo hilo, anna ulata al-amsari, kwamba magavana wa miji mikuu, wakuu wa mikoa wa miji mikubwa mikubwa aliokuwa akitawala Hajjaji, Katabu ila al-Hajjaji kutuban, walimwandikia kwa Hajjaji barua. Qalu, wakasema fia, ndani ya barua hizo, inna ahla dhimma, hakika watu wa dhamana, watu ambao si Waislamu lakini wanaishi kwa mikataba ndani ya nchi za Kiislamu, wanaitwa ahlu dhimma. Hawa qad tafiqu, wameanza yadkhuluna fil islami, wanaingia kwenye Uislamu, lakini si kwa nia njema. Hawa ni Wayahudi na Wakristo walikuwa wanaishi katika nchi zinazotawaliwa na Waislamu kwa mikataba kwamba waendelee na dini zao, lakini waheshimu dini ya Kiislamu. Wameanza kuingia kwenye dini ya Kiislamu, wanaslimu, lakini liyatakhallasu min daf'i aljizya, wajiepushe na kulipa kodi, kwa sababu ilikuwa mtu kama si Muislamu anakaa katika nchi ya Kiislamu kila mwaka lazima alipe kodi. Wakaona dawa yake ni kuslimu, ukislimu ulipi kodi, ngoma imekwisha. Ndio huku kwetu sisi zamani walikuwa wanakuja watu kutoka maeneo mengine, wanaishi wakitaka kuoa watoto wa kwetu ambao wewe Mkristo au huna dini. Maka wengine kwa hata dini hawana, mipagani tu. Unaambiwa usilimu alafu ndio ufanyeje? Uoe. Alitokea mmoja hapa hapa Zanzibar zamani, akasilimu kwa ajili ya kuoa. Aliposlimishwa hakufundishwa chochote, kashasilimu ashhadu an la ilaha basi. Kufika pale anafungishwa ndoa, yule shekhe aliyefungisha ndoa si aliyemsilimisha. Kwa hivyo akataka kujua huyu kweli Muislamu. Akamuuliza, wewe ni Muislamu? Akasema ndio, nilisha silimu tayari, nipe tu hilo lijamaa nilitaka. Akaambia nataka kukuuliza nguzo za Kiislamu ngapi? Akafikiri akasema, hii baba inategemea na ukubwa wa msikiti lenyewe. Kama lile la Maka inaweza kuwa hata 80. Yeye aliposikia nguzo za Kiislamu akafikiri ni hizi za msikitini, 1 2 3 4. Akasema inategemea na ukubwa wa msikiti. Kama msikiti wa Maka sasa kwa nguzo hata 80. Hajui chochote kwa Uislamu. Yeye kaingia kwa Uislamu anataka kufanyaje? Akasema huyu bado, mumrudishe kwanza mkamfundishe Uislamu, alafu ndo tumpe mke. Sasa wakati mwingine inakuja tricky, mbinu tu ya watu kuingia kwenye jambo kwa ajili ya kupata kitu fulani. Sasa hapa na wale aludhima wakaona kwa kuwa tunatozwa kodi sisi, bora tuslimu, tukislimu tutakuwa hatuna kodi. Waingie tu kwa ujanja. Tumefahamiana? Liyatakhallasu, ili wajiokoe au wajiepushe na nini? Na mambo ya kulipa kodi. Hey, hatari. Huo ndio ulikuwa ujanja wao. Waqad taraku alqura, na waliacha vijiji allati ambapo yaamaluna fiha, wanafanya kazi ndani yake, wastakaru fil mudun, wakaja wakakaa mijini wote, kwa sababu wanajua kule vijijini ilikuwa wanalimishwa na nini. Sasa wakija mjini kila mmoja akisaslimu mjanja atatafuta jambo la kufanya. Wote wakaja wakakaa mijini, wamesongamana, wakatoka kule vijijini ambako walikuwa wanapiga jembe kwa kweli. He, huo ndo ujanja waliotumia. Wa inna alkharaja qad idmahalla, na kwamba mapato yamesinyaa au yamenyauka, yamekuwa madogo sasa. Taarifa zimekwenda, kwa sababu ikiwa hawafanyi kazi za kilimo, ina maana za kilimo kitafanyaje? Kitaanguka. Na wote wanakuja zao mjini kutafuta bidhaa ya kuuza na kununua. Watu wote wamekuwa wajanja. Na hili ndio jambo ambalo linalisibu wakati mwingine bara la Afrika katika baadhi ya nchi, hata maeneo mengine katika bara la Asia, kwamba watu wanakimbilia mijini, msongamano unakuwa mjini, lakini mjini hakuna mtu analima, mjini hakuna mtu anachunga mnyama, mjini hakuna mtu anafuga kuku, labda sasa ndo angalau huwa hao wa kizungu. Hakuna mtu anavua samaki mjini wa kuuza kitoweo. Yote yanafanyika nje ya mji. Na ikiwa watu wanatoka wanakuja kusongamana mjini, kila mmoja sasa anataka awe mjanja wa kufanya biashara, amiliki gari, awe na pikipiki, uchumi unaweza ukafa vile vile. Mtategemea vitu kutoka nje, hamwezi kuzalisha. Lakini watu wakikaa vijijini, wakalima, wakafuga, wakavua samaki, uchumi unafanyaje? Unakuja juu. Tatizo lililopo ni kwamba mara nyingine mipango ya kusaidia maendeleo vijijini yanakuwa ni mipango inakuwa midogo. Kwenda ukamkuta mtu kijijini ana freezer la kuhifadhi samaki wake akishavua. Mara wakati mwingine kakosa pa kuwauza, inabidi awaweke samaki mpaka kesho. Sasa kama hana freezer wala hakuna mahala cold room, chumba cha kuhifadhi samaki, inabidi awauze kwa bei ya kutupa. Sasa anaona kazi gani? Nimehangaika bure na bahari huko, alafu nauza samaki kwa bei ya kutupa, anashindwa. Ndio maana baadhi ya mashamba sasa hivi hapa Zanzibar kuna watu wanatengeneza vyumba vya barafu, cold room, vinakuwa kama ile mochwari ya kuhifadhia maiti kule hospitali, chumba cha barafu.
Alafu mtu anavua samaki wake, akiona hawezi kuuza anapeleka, analipa senti kidogo, wanakaa wale hawaharibiki. Kesho anakuja anafanyaje? Anachukua, anaendelea na kazi. Ndio namna ya kupeleka maendeleo vijijini. Lakini watu wakishatoka vijijini wakajaa mjini wote, nchi itadumaa. Nyote mtakuwa wajanja, kila mtu atakuwa dalali. Kila unayemkuta, bwana, kuna nyumba inauzwa, kila mtu atakwambia. Ukimuuliza yako, aya jamaa, mimi nimeambiwa tu ni nadi. Watu 20 wananadi nyumba hiyo hiyo moja. Nyote mmekuwa madalali. Hata eneo letu la ushehe sasa limevamiwa. Kila mtu naye anataka awe shekhe, kwa sababu msongamano mahala pamoja. Kwa hivyo watu wa vijijini wakaanza kukimbilia kwenye miji kwa misongamano. Kwa hivyo kodi ikasinyaa, ikanyauka, ikarudi chini. Wa inna aljibayati kad aflasat, na kwamba mapato sasa yamefilisika. Jibaya ni mapato yanayokuja serikalini. Fakataba alhajjaju ila ulati, Hajjaji akawaandikia wakuu wake wa mikoa fil Basra, katika Basra wa ghairia na maeneo mengine, kutuban, barua ya amuru, anaamrisha pia ndani yake, bi an yajma'u kulla, wakusanye wote, man nazaha, aliyekimbilia, ila almudun, mijini, min ahli dhimma, katika wale watu wa dini nyingine, warudishwe vijijini wakalime. Hii hapa iliwahi kufanywa zamani na Julius Kambarage Nyerere. Ilikuwa zamani watu wanakamatwa wanapelekwa kulima, hasa Tanzania bara ilifanyika sana. Na Geza Ulole, Geza Ulole, kuna sehemu inaitwa Geza Ulole, Kibugumo, kwa mwana Pilato kwenye makao mapya. Paka majimbo alikuwa watu wazima wanakumbuka Geza Ulole baba, Geza Ulole, biashara ya njugu na korosho haitufai. Mnakumbuka eh? Watu wazima wanakumbuka. Vijana mko mbali, ningeimba hapa lakini Ramadhani na matatizo yake mnayajua tena. Watu wetu wasema shekhe anaimba. Zile zilikuwa za kufundisha. Geza Ulole baba, Geza Ulole mama, twende. Njugu na korosho haitufai. Ha? Geza Ulole nimefika na najua wewe kwa Kigamboni wamekupeleka pale. Geza Ulole nishapita sana tena. Haya bwana, asante, kahamie huko kwa mwana Pilato. Umeona, ilikuwa wanakamatwa kwa lazima, wanapelekwa vijijini kufanya kazi, kwa sababu uzururaji na uzembe uliongezeka katika jiji la Dar es Salaam. Ishatokea hiyo. Basi na hapa napo anaelezea katika historia mambo namna hiyo. Wa an yuiduhum ila alqura, na kwamba warudishe vijijini, mahma tala nuzuhuhum anha, hata kama kutarefuka kuhama kwao katika hivyo vijiji, hata kama waliondoka muda mrefu wakakaa mjini, arudishwe tena kijijini. Watu wakawa wanabisha hodi kwenye majumba, tuseme mashehe na mabalozi wanaulizwa, wewe huyu hapa asio hapa, na miaka mingapi? 10. Kwao kazi kweli kweli. Haya, fasada alulatu bil amri, wakaumiza kichwa wale magavana kutekeleza amri ile. Wa ajlau a'dadan kabira, wakawatoa idadi kubwa min haula ya watu hawa andiarim, katika miji yao pale mjini. Wa ba'dhum, wakaweka mbali amawari arzaqim, na vyanzo vya riziki zao. Wa hashaduhum, na wakakusanya fi atrafi, katika nchi almuduni za miji nje huko pembeni pembeni. Wa akhraju ma'ahum nisaahum, wakawatoa pamoja nao wake zao, wa atfalahum, na watoto wao. Famili zote zinatolewa zinarudishwa vijijini. Wadafa'uhum daf'an, wakawasukuma kwa nguvu, ila rahili, kuhama, ila alqura, kwenda vijijini, vijiji vya ujamaa. Baada an madha ala firaqihim, baada ya kupita tangu kuachana na vijiji hivyo, laha vijiji hivyo, hinu minadari, kitambo kirefu, hata kama miaka 10 20, wewe umeacha unarudi tu, si kwenu. Wanaja minha bidhatu alafi, na wakaokoka na mkakati huu elfu kadhaa za watu, baada andamaghu anfusahum bilkufri, baada ya kujitumbukiza nafsi zao kwenye ukafiri. Nimeruka inaonekana haya. Fa akhadha an-nisa'u walwildan, wakaanza wanawake na watoto wadogo, washuyukhu na wazee, yabkuna, wanalia kurudi vijijini. Yani mzee anarudi kijijini, anakwenda kufanya nini? Kushika jembe hawezi, kwenda kisimani hawezi. Watoto wadogo wanalia, na wanawake washajenga mazoea ya mjini, warudi kwenye tope, na huku kuna udi unanukia, mashaka mengine. Wayastarikhuna, na wanapiga makelele. Wayastaghithuna, na wanaomba uokozi. Wayunaduna, na wanaita, wa Muhammada, e Muhammadi, wewe waone watu wako wanachotufanya, na sisi tushaslimu.
Waharu fima yafaluna, wakababaika lipi walifanye. Wa ila aina yadhabuna, na wapi wende. Fakharaja ilayhim fuqaha Basra, wakatoka kwa ajili yao wanavyuoni wa sheria za Kiislamu katika mji wa Basra, wa qurra'uhum na qurra'uha, na wasomi wa Qur'ani katika miji hiyo, li yughithuhum, wa waokoe wawasaidie, wa yashfa'u lahum, na waombee. Falam yatamakkanu min dhalika, hawakuweza kufanya jambo hilo. Hakuna aliyekuwa anawasikiliza katika askari wa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Hawasikilizi shekhe wala hawasikilizi msomi, wameamua tu. Fatafiqu yabkuna, na wao wakaanza kulia wanavyuoni na wasomi, libukaihim, kwa kilio cha wale watu, wastaghithuna, na wanaomba uokozi, limusabihim, kwa msiba uliowakuta wale watu. Kwa hivyo na waombezi nao wakawa wanalia. Ndio ile balaa ya kwamba umekwenda mahakamani, wewe una kesi, unamsikitikia hakimu, umemleta wakili na wakili naye anasikitika kama wewe, hana kifungu cha sheria. Sasa imekuwa ana msaada gani? Kakuongezea kilio tu. Kwa hivyo wakawa wanalia wote. Ightanama Abdurrahman bin al-Ash'ath, aliitumia Abdurrahman bin Ash'ath hadhihi alfursa, fursa hii ya kwamba sasa mpaka mashekhe na wasomi wanasikitika ya uamuzi wa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Wadaa alfuqaha, akawaita wale watu wa sheria dini ya Kiislamu, wal Qur'ana, wasomi, ila muazarati, wamuunge mkono yeye sasa wapambane na Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Kesha kera sasa Hajjaj kwenye jeshi kakera, limegawika makundi mawili, na kwenye raia kakera, wameshakuwepo watu hawamtaki. Na uongozi ukifikia hapo ujue unaelekea kubaya. Fastajabat lahu kaukabatun min jillati tabi'in, wakamuitikia kikundi cha nyota. Kaukaba ni kikundi cha nyota, yani watu maarufu, min jillati, katika watu wakubwa tabiina matabina, wa immatil muslimina, na maimamu wa Kiislamu. Matabina ni watu waliowakuta masahaba. Kikundi kikubwa kikamunga mkono. Wala rasim, wakiongozwa na kiongozi wao Said ibn Jubair katika matabina ambaye tunasoma habari zake, wa Abdurrahman bin Abi Laila mwingine naye katika matabina wakubwa aliyesoma kwa masahaba, akawemo ndani ya kikundi kilichomunga mkono Abdurrahman bin Ash'ath dhidi ya Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Wa Sha'bi, na alikuwa Shabi naye katika matabina wakubwa, habari zake zimo humu, wa Abul Bakhtari wa ghairuhum wa ghairuhum, na wengine na wengine. Wadarat raha alharbi, kikazunguka kinu cha vita au kiwe. Raha ni lile jiwe la kusagia, siku hizi watu wengi hawanalo, halijulikani. Kuna mawe mawili, moja linakuwa limelala alafu lina ujiti umesimama, na jengine lina mpini alafu lina kishimo katikati, linaingiziwa alafu linazungushwa, alafu zinaingizwa kama ni kunde, kama ni dengu, kama ni unataka. Chini wanaweka ama sinia au mkeka, alafu wanazungusha, wanasaga kwa ajili ya kupata unga unga au chenga chenga. Watengenezaji wa bajia na vitu vingine wanatumia sana. Huku kwetu yalikuwa yanatumiwa na Wahindi, hasa baniani na Wahindi wengine. Sisi wenye umri wa miaka 50 na wale waliotuzidi kwa kwenda mbele wanayajua sana. Siku hizi ndio, zamani ilikuwa hata hiyo mashine yenyewe kwenda kusaga unalipa pesa, na ilikuwa si watu wote wanakwenda, wengine wanasaga nyumbani, na inategemea kitu chenyewe kama ni kingi au kidogo, namna kama na blender ilikuwa haipo, hakukuwa na vitu vingi. Mashamba zaidi walikuwa wanatumia vinu na michi kwa ajili ya kutwanga, lakini hapa ni ile kiwe, kinaitwa kiwe kwa Kiswahili, kisago unaweza kusema. Wadarat raha alharbi, na kikazunguka kisago cha vita, baina alfariqaini, baina makundi mawili. Nafahamu kwenye darasa yangu na watu wa rika tofauti, wengine uzoefu wao ni mdogo sana katika haya tunayosema. Unasema kitu, yeye anajaribu, anakaribia kuwa na makengeza kutafuta hiyo picha ya hicho kitu na hakipati. Lakini mwingine ukigusa tu anatikisa kichwa hivi kwa sababu anakikumbuka na kwao kilikuwepo. Sasa tusameheane, tunajaribu kufafanua ili tuweze kupata tu angalau ile maana. Wengine watatupata, wengine watatukosa. Wadarat raha al-arbi, na kikazunguka kisago cha mapambano cha vita, baina alfariqaini, baina makundi mawili. Wakana nasru fiha awwal al-amri, na ushindi ukawa ndani ya jambo hilo mwanzoni mwa jambo libni al-Ash'ath, kaupata Abdurrahman bin Ash'ath wa mamau, na waliokuwa pamoja naye, ala dhidi ya al-Hajjaji wa junudi Hajjaji na jeshi lake. Kama vile half time wanaongoza wao kipindi cha kwanza, thumma badat, kisha ukaanza kafatu Kiganja kikaanza kiganja alhajaji tahajaji tarja kupata nguvu shay'an fa shay'a, kidogo kidogo. Kafa tuna tafsiri kiganja, lakini hasa kafa ni ile sahani ya mizani au lile bakuli la mizani wakati wa kupima. Na ile mizani ya zamani ilikuwa huku kuna kisahani na huku kuna kisahani. Hata kwenye ile sarafu ya zamani ile ya mfalme ilikuwa ina mizani, na mizani imechorwa vile vile, huku kuna kisahani na huku kuna sahani. Upande kunatiwa lile jiwe zito la chuma na upande unapima unachotaka kama nyama au nini. Siku hizi tumekuja na hizi za kukaa kitako, sio zile za kuning'inia. Kihindi ile inaitwa tarazu nafikiri. Kulikuwa kuna filamu moja sinema inaitwa Insaf Ka Tarazu. Nafikiri kwa Kihindi tarazu ndio mizani ya kupima. Sasa ilikuwa kila upande una kitu sawa sawa, baina upande unaotia nyama au kitu chochote na upande unaoweka, ndio ile kafa na hii kafa. Mbali ile kafu kwa maana ya kiganja, hii kwa maana ya kisahani. Tumevamiana? Siku hizi ndo kuna sehemu ya bakuli mbali na sehemu ya kuwekea jiwe mbali. Nafikiri hata kwenye chama fulani cha siasa iliwahi kuweka alama kama ile. Kipo? Mizani ile ya zamani sio hii ya kisasa. Nafikiri nimesahau kidogo. Twendeni mbele. Basi ndio hayo. Msije nikasahau ninaposomesha, nikumbusheni ukurasa wangapi? Thumma badaat kafatul hajaji, kisha ukaanza upande wa Hajaji tarja kupata nguvu shay'an fa shay'an, kidogo kidogo kidogo, hata huzima, mpaka akashindwa Ibn al-Ash'ath hazimatan munkara, tena ushindi mbaya sana, kushindwa vibaya. Wafarra, akakimbia najian, akiokoa binafsi nafsi yake tu, hajui nani atauliwa huko nyuma katika jeshi lake, yeye akatoka unyoya angalau kujiokoa yeye, waliobaki kila mmoja atajijua na nafsi yake. Kipindi cha kwanza alitawala yeye katika vita alikuwa anatamba. Kipindi cha pili mambo yakabadilika kidogo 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 mpaka akazidiwa. Wastalama jaishu, na likasalimu amri jeshi lake lilobaki, lilhajaji, kwa Hajaji wa junudi na majeshi yake. Lakini mwenyewe akakimbia, lakini jeshi lake likasalimu amri. Amara alhajaji, aliamrisha Hajaji munadiahu, yule mtangazaji wake. Zamani hutafutwa mtu mwenye sauti kali akawa ndo mtangazaji wa mambo, kwa sababu haya mambo ya mabomba nini yalikuwa hayapo. Na sisi zamani tulikuwa tunao watu kazi yao kupiga upatu mkutano, baba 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 baba, anapita na sahani ya shaba ile na chuma hivi, anagonga baba baba baba. Haya, mkutano wa hadhara, unatangazwa mkutano kwa mpiga upatu. Ndio zamani hapa ilikuwa ifanyika, au kwa balozi mnaitwa, au kwa nani, au lolote lile kubwa linatangazwa kwa njia ile ya kupiga, unaitwa upatu ule. Ni sinia ile ambayo ile ikitumika kwa ajili ya kuchangia pesa, ndio maana ikaitwa upatu vile vile, na ile inatumika tena kupiga pale, unatangazwa upatu. Kwa hivyo wao walikuwa mtu mwenye sauti kali sana, anaweza kuwekewa membari au anaambiwa apande kwenye kilima hivi au akae kwenye kigorofa kwenye dirisha atangaze kwa sauti kubwa. Ndio hakuna mabomba, hakuna chochote. Kwa hivyo akamwamrisha mnadi wake an yunadi, atangaze fil muqatilina, katika wale wanaopigana vita, almahzumina, walioshindwa, wa an yaduuhum litajdidi bai'ati, awaite kwa kumlia kiapo upya, kwa sababu walimwasi kwa kumfuata Abdurrahman bin nani bin Ash'ath. Na sasa waanze upya kula kiapo tena cha utii kwa nani? Kwa Hajaji bin Yusuf Thaqafi. Fastajaba aktharum lahu, wengi wao wakamwitikia. Watawara baadhum anhu, na wengine wakajificha naye, hawataki, kwa sababu Hajaji hatabiriki. Unaweza kwenda pale kumlia kiapo cha utii, akakuangalia akasema wewe ustahili tena kuishi duniani, shia, akakata kichwa. Hajaji hatabiriki. Tumefahamiana? Ndio yale ya wazee wetu wa zamani, kakaa na bakora, njoo sikupigi. Wewe unaangalia ile bakora, unamwambia ndani ya moyo, kama hutaki kunipiga mbona bakora bado unayo mkononi? Unaona kazi? Mpaka tena nairusha kule, bakora chetupa kule, ancho. Utanipiga sikupigi. To. Mbona sema kwa ukali huyu? Unaanza kuogopa, eh? Sasa watu wanaogopa kwenda kwa Hajaji kwa sababu Hajaji hatabiriki. Anaweza kutumia upanga wakati wowote ule. Umekwenda kuomba radhi yake akakumaliza. Wakana baina almutawarina, na akawa katika waliojificha yumo Said bin Jubair radhiallahu anhu warda, naye hakwenda. Falamma akhadha almuslimuna, walipoanza waislamu mustaslimuna, walipoanza wale waliosalimu amri, yatakadamuna, wanasogea tibaan, mfululizo, libaiatihi, kwenda kumlia kiapo cha utii, fujia bima lam yakun Fi husbani, alishtukiziwa na jambo ambalo halikuwemo katika mahesabu yake, likatokea jambo asilolitarajia. Falaqad ja'ala yaqulu lilwahid minhum, alikuwa akisema kwa yote mmoja anayekwenda katika wao, atashhadu ala nafsika, unashuhudia juu ya nafsi yako, bianaka kad kafarta, kwamba wewe ulikufuru, binaqdhi bai'atika, kwa kutengua kiapo chako, liwali amiri almu'minina, kwa gavana wa amiri almu'minina mimi Hajjaj bin Yusuf. Pale ulipotoka kwa mfuata Abdurrahman bin Ash'ath, unakubali ulikuwa umekufuru na sasa uslim tena? Yani kawachukulia kama wamertadi. Anakuuliza swali hilo. Ukisema ndio nimekufuru, inakuja kitu chake. Ukisema mimi sijakufuru, ni ugomvi wetu wenyewe kwa wenyewe Islam, kitu chengine. Zawadi ziko mbili pale, mmoja shubiri, mmoja asali. Sasa utajua ipi ya kuramba. Hebu tuone. Anauliza swali hilo. Fa idha qala na'am, akisema ndio nilikufuru, qabila minhu tajdida bayati, atamkubali amlie kiapo upya. Basi kama ulikufuru, sasa rudi tena kwenye Uislamu, toa shahada mpya unilie kiapo. Wa atlaka sarahu, na umwachia huru. Wa idha qala la, akisema hapana, katalahu, anamuua. Tena amwambia hadharani, anamwita hey, sogea kwenye sikio lake, unakubali kwamba ulipomfuata yule jamaa ulikuwa umekufuru na sasa utaslimu tena? Ndio mzee. Okay, nilie kiapo. Ah, hapana mzee, anakata kichwa. Sasa nyinyi mnaona tu, wengine vichwa vinakwenda, wengine vinasalimika. Kinachosalimisha vichwa ni nini na kinachopeleka vichwa ni nini? Ukijui kila mmoja jamba jamba tumboni. Sasa mtajibu nini pale benki ulizwa? Hivi ndio alipokuwa anakwenda mtu huyu Hajjaj bin Yusuf Thaqafi. Fakana ba'dhum yaqda'u lahu, wako baadhi yao wakawa wanamnyenyekea, wayuqiru ala nafsi bilkufri, anakiri juu ya nafsi yake kwamba kakufuru, wakati kumbe hajakufuru. Kwa nini? Liunqidha nafsahu, aiokoe nafsi yake min alqatli, na kuuliwa. Wakana ba'dhum yastakbiru, na wengine walikuwa wanaona kubwa dhalika jambo hilo la kusema mimi nimekufuru na wakati sijakufuru, nimekupinga tu kwa kuona ufanyi sawa sawa. Wayadfa'u raqabatahu, na anaisukuma shingo yake, thamanan, anaitoa shingo yake kama ni thamani, liibaihi, ya kugoma kwake, wastinkari, na kukanusha kwake kwa haja kufuru. Laqad dhaa akhbaru tilka almajzara, kweli zilienea habari za machinjio yale. Majzara ni machinjio, mahala wanapochinjwa wanyama, kama huku Kisakasaka kwa upande wetu sisi wanachinja, na Dar es Salaam Vingunguti kule kuna machinjio. Kwa hivyo yale ni majzara, sehemu ya kuchinja wanyama, lakini hapa ni kuchinja binadamu machinjioni. Na zamani ilikuwa hapa Gulioni, hapa ilikuwa machinjioni, wameshahamisha siku nyingi sana. Dachi, acha mambo yako ya kitoto bwana, wewe unazaliwa mimi nakuona, twende. Walaqad dhaat akhbaru tilka almajzara, na zilienea habari za machinjio yale, arrahiba ya kutisha, allati ambayo kutila fiha, waliuliwa ndani yake, bidhatu alafi min arrijali, zaidi ya maelfu maelfu kwa maelfu ya wanaume walipoteza maisha yao. Wanaja amina bidhatu alafi, na vile vile wakaokoka maelfu kwa maelfu kwa ujanja wao. Baada an damaghu anfusahum bilkufri, baada ya kuzitumbukiza nafsi zao kwenye ukafiri wakati hawajatumbukia kwenye ukafiri. Yani kule kukubali ndio tulikufuru, ikawa ndio salama salama yao. Kuna watu siku hizi wanajilipua kwenda nchi za Ulaya, na Ulaya siku hizi haipendi sana kupokea wakimbizi, lakini bado mlango mmoja uko wazi. Ukisema we ni baradhuli huku unanyimwa haki zako, unapokewa haraka sana. Sema mimi baradhuli, lakini kule Zanzibar wananinyanyasa, sipati nafasi. Mambo karibu sana, tafadhali. Lakini mara karibu anaambiwa hebu jaribu kidogo tuone. Sasa hapo ndo kutoa ile shahada, ushahidi wa kwamba wewe kweli, ndo kigugumizi kitakapokuja. Wanatafuta kuingia Ulaya kwa milango yoyote. Mimi nakwambieni yapo hayo mambo, wala usifikiri nazungumza hearsay, yapo kwa uhakika kabisa kwamba watu wanakiri ubaradhuli na wanawake wanakiri kuingia katika mambo ya lesbians, usagaji, japokuwa hawamo, ili wapate fursa ya kufanyaje, ya kuhamia Ulaya. Wakaambiwa wajaribu sasa, ndio kasheshe kutia saini au dole gumba ndio penye mashaka.
Sasa na hapa tena watu wanakubali kuingia kwenye ukafiri ili wapate nini? Wapate kupona, kuponesha roho zao. Hatari. Wa min dhalika, na katika hayo pia imetokea anna shaykhan, kwamba mzee mmoja wa kiume muammaran, mwenye umri mkubwa, min kabilati Khas'am, anayetokana na kabila la Khas'am, kana mu'tazilan lilfariqain, alikuwa yeye amejitenga na makundi yote mawili, hajajishirikisha na kundi la Hajjaji bin Yusuf Thaqafi wala kundi la Abdurrahman bin Ash'ath. Kwanza mtu mzima hawezi pirika pirika, hakuingia kote, akakaa katikati tu, huku anakutizama kwa jicho moja na huku anatizama kwa jicho la pili. Mtu mzima sana. Muqiman wara al-Furati, na alikuwa akiishi nyuma ya mto Yufreti, mto Furati. Alikuwa upande wa pili, ng'ambo ya mto ndio alikuwa anakaa. Kwa mapambano mengi alikuwa anakwenda upande wa pili, yeye yuko kule tu, hajishughulishi na jambo. Fasika ila al-Hajjaji, akapelekwa kwa mabavu kwa Hajjaji bin Yusuf. Sika akaswagwa, kapelekwa wangu wangu kwa Hajjaji bin Yusuf. Ma'aman siku ilai, pamoja na waliopelekwa kwake. Falamma udkhila alayhi, alipoingizwa kwa Hajjaji, saalahu an hali, alimuuliza hali yake. Faqala ma ziltu mundu shabbat hadhi naru, yule mzee akasema mimi tangu vimeripuka moto huu Mu'tazila nimejitenga na mambo, wara hadha nari, nyuma mto huu, mimi sijaingia kundi lolote, si lako wala la yule mgomvi wako. Muntadhiran, nikisubiri ma yusfiru anhu alqitalu, kitakachomaliza vita ni kitu gani? Vita vitaibuka na nini mwisho? Vitamalizika vipi? Mimi kazi yangu kuangalia. Falamma dhaharta, ulipochomoza wewe, wadhafirta na kushinda, ataituka, nimekujia mubaya, nami niko tayari kukulia kiapo kwamba wewe ndio kiongozi wangu. Anajitetea mzee yule kwamba mimi sikujiunga na kundi lolote. Faqala lahu Hajjaji akamwambia, tabban laka, angamia wewe, umeangamia wewe, una maana pumbavu yako. Kama ile tabbat yada abi lahabin, tabban laka ataqudu mutarabbisa, umekaa kitako unavizia. Sasa ningeshindwa mie, si ungekwenda kwa mwenzangu? Kwa hivyo wewe huna imani, wewe mnafiki, umekaa kitako unavizia. Yatarabasuna bikum ad-dawair, wanavizia kwenu majanga tu. Umekuwa unavizia, umekaa kitako unavizia, unaotea, unasubiri watu wajisahau ufunge goli. Wala tukatilu ma amirika, na upambani pamoja na amiri wako ambaye ni mimi. Thumma zajarahu, kisha akamkemea, qailan, kumwambia atashhadu ala nafsika biannaka kafir, unakiri kwa nafsi yako kwamba wewe umekufuru kwa kufanya kitendo hicho cha kutokuunga mkono upande wowote. Faqala, akasema bisa rajulu ana, mimi ni mtu mbaya. In kuntu abadtu Allah 80 aman, ikiwa nishamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake kwa miaka 80, thumma ashhadu, kisha nije nikiri, baada dhalika, baada hapo, ala nafsi, ya nafsi yangu, bilkufri, kwa ukafiri, itakuwa mtu mbaya, sitaki. Miaka yote nimemwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake miaka 80, alafu leo nije niseme mimi kafiri nimekufuru? Hilo sitaki. Bisa rajul, nitakuwa mtu mbaya sana nikibadilisha kauli kiasi hicho, sijakufuru hata mara pamoja. Faqala lahu, akamwambia idha naktuluka, ikiwa hivyo ndo msimamo wako basi nitakuua. Faqala wa in qatalta, akaambia hata ukiniua msimamo wangu ndio huo, ua, acha huru, utajua mwenyewe, lakini mimi ndo nilivyo. Fa wallahi, inna hapa kwa Mungu, ma baqiya min umri, hakuna kilichobaki katika umri wangu, illa dhimu himarin, labda kiu ya punda. Hili ni neno la Kiarabu, kiu ya punda, manake anakusudia pumzi moja ya mwisho. Mimi na miaka zaidi ya 80 sasa, nasubiri nini hapa duniani nisipokufa? Kuna ukiniua wewe kuna hasara gani? Nimebakiwa na pumzi ndogo tu. Kasema dhimu himari, ambayo chini anakutafsiria Waarabu wanaposema hivyo wanakusudia nini? Namba 8, dhimu himarin muddatu sabri alhimari ala al-atash, ni ule muda wa punda kusubiria kiu ambao unakuwa ni muda mfupi. Maanake punda katika wanyama ambao hawawezi kusubiri kiu hakuna kama yeye. Kwa hivyo atapiga makelele tunazogo kwa sababu ya ile kiu. Yaani anakusudia muda mfupi tu uliobaki. Kwa hivyo ni uwe na manake kama amemwabudu Mwenyezi Mungu kwa miaka 80, ina maana anakusudia tangu nimebaleghe tu mpaka leo ni miaka 80. Chukulia kwamba alibaleghe akiwa na miaka 15. Kwa hiyo ishakuwa miaka mingapi?
Anakwenda kwenye 100. Sasa unamtishia kufa wakati huyu kifo chenyewe kimemuogopa ndo akafika hapa. Kama kifo hakijamuogopa maana hakijamkwepa kwepa nakusudia. Si angekuwa kishakufa zamani, wenzake wangapi aliocheza nao aliokuwa nao kawaona wameshakwenda zao. Sasa unamtisha kwa kifo vipi? Akaambia kilichobakia ni nini? Kiu ya punda. Fainahu yashrabu hudwatan wa yamutu ashia. Kwani punda anaweza akanywa asubuhi maji top, lakini jioni akafa. Angekuwa anajua kuwa mimi sifiki jioni, sasa singekunywa maji. Kwa hivyo na mimi sina muda. Nikiishi sasa hivi asubuhi, jioni hata usiponipiga upanga unaweza kusikia mzee yule kaanguka kafa tu. Pressure tayari imekwisha. Kwa hivyo ukipiga panga au ukiacha, mimi kifo kile pale mbele yangu nakiona. Wa inni la antadhuru almauta, na hakika mimi nangojea kufa sabaha masa, siku zote asubuhi na jioni. Mimi nikiamka asubuhi sema alhamdulillah, du sijafa. Ikifika jioni sema alhamdulillah, du sijafa. Ndio hivi kila siku mimi. Asubuhi nashukuru sijafa, na jioni nashukuru sijafa. Nikitizama wenzangu wote tuliocheza pamoja wameshakwenda zao. Sasa tena nini unanitisha na kunibabaisha? Mshujaa kweli huyu mzee. Hata mimi nafikiri ningesema hivyo kama ingefika muda huu. Fafa'al ma badalak, basi fanya kitakachokupendeza. Fanya kinachodhihiri kwako, fanya unachokiweza, lolote. Ukiniua sawa, ukiniacha sawa. Faqala al-Hajjaj, akasema Hajjaj lijalladi, kwa yule mpiga mijeledi wake, ana mtu wake maalum, bonge la mtu baunsa, mjeledi wake mmoja wanakupeleka hospitali. Jaladi ilikuwa mijitu ya kweli kweli, kazi yao kupiga viboko tu na mijeledi. Akamwambia idrib unuqahu, piga shingo yake kwa upanga huyu, kata kichwa. Fadharaba aljalladu unuqahu, yule jaladi mtesaji bouncer akaipiga shingo yake. Falam yabqa ahad, kwa upanga. Falam yabqa ahadun fil majlisi, hakubakia yoyote katika kikao kile, min shi'ati alhajaji, katika kundi linalomuunga mkono Hajaji, au min adui, au hata katika kundi linalompinga adui, illa isipokuwa akbara sheikha, alimtukuza yule mzee al-Muammar mwenye umri mrefu, akasema huyu mzee mtu wa kheri. Hata wale watu wa Hajaji wenyewe wenzake wakasema, hapa mzee kafanya kosa kubwa, huyu mtu hana tabu yoyote. Kwanza hata angekuja akaunga mkono kundi, ana miaka 90, anafanya nini kwenye vita? Ilitosha yeye kusema umri wangu mimi hauniruhusu kuingia kwenye mapambano yoyote, ndio maana nimekaa kitako. Hakuna duniani sheria inomwambia lazima apigane. Kila mmoja akamuona yule mzee alikuwa waratha lahu, akamuomboleza, akamsikitikia, watarahama alai, na kumuombea rehema, Mungu amrehemu. Umeona ukatili wa Hajaji ulipofikia? Maana hapa hata wale watu wake wanamuona kuwa Hajaji naye si mtu, kumbe tunaongozwa na shetani rajim. Thumma innahu daa, kisha yeye akaita bikamili ibn Ziyadi an-Nakhai, mtu mmoja anaitwa Kamil bin Ziyadi an-Nakhai. Chini anamweleza ni nani Kamil bin Ziyadi an-Nakhai, tabi'iyun thiqa, ni mfuasi wa masahaba mwaminifu, muta'un fi qaumihi, mtiiwa katika watu wake. Shahida Siffin ma Ali, alihudhuria vita vya Siffin pamoja na Ali bin Abi Talib. Akamwita, waqala, akamwambia atashhadu ala nafsika bilkufri, je, unakiri juu ya nafsi yako kwamba umekufuru kwa kuacha kuniunga mkono? Faqala wallahi la ashhad, akasema ninaapa kwa Mungu sikiri jambo hilo, mimi sijakufuru. Faqala idha naqtuluka, kaambia kwa hivyo nitakuua. Faqala iqdi ma anta qadi, akaambia amua unachoamua. Na maneno haya aliambiwa Firauni na wale wachawi alowaleta waliposhindwa Nabii Musa wakasilimu, wakamwambia, alipomwambia nitakuueni, wakamwambia faqdi ma anta qadin inma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, hukumu unachoweza wewe kuhukumu, lakini unachohukumu wewe ni cha maisha dunia tu, akhera bado ni ndefu kuliko hii dunia, bure tu unahangaika. Na huyu akamwambia iqdi ma anta qadi wa innal maw'ida, na hakika ahadi fima bainana, baina yetu, inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu, tutakutana kwa Mungu. Wa baada alqatli, na baada ya huku kuniua, alhisab, iko hisabu, utaulizwa kwa nini ulifanya hivi, shauri yako. Faqala lahu alhajjaj, Hajjaj akamwambia satakunu alhujjata yawmaidhin alayka la laka, itakuwa hoja siku ya kiyama ni dhidi yako, haitokusaidia, sio yako.
Hujjatan alayka. Mnakumbuka ile dua inasema waj'al alqur'ana hujjatan lana la hujjatan alaina. Hata wasoma kitma wanaijua hujjatan lana la hujjatan alaina. Qur'ani iwe hoja ya upande wetu, sio hoja dhidi yetu. Sasa anamwambia hii itakuwa hoja dhidi yako, ati Hajjaji anamwambia, wala haitakutetea siku ya Kiyama. Faqala, wakamwambia dhalika idha kunta anta alqadhi yawmaidhin, inaweza kuwa hivyo ikiwa wewe ndio utakayekuwa hakimu siku hiyo, lakini kama hakimu si wewe haiwi hivyo. Umeona watu majasiri nao walikuwepo, jitu shenzi katili hili katili kubwa sana Hajjaji lilikuwepo, lakini na watu majasiri wenye busara na ufasaha kusema mpaka dakika ya mwisho ya kutishiwa maisha bado hapotezi hoja, hababaiki. Naye huyu yumo katika matabina wakubwa sana. Hajjaj bin Yusuf ameua watu muhimu sana katika dini hii ya Kiislamu. Hatumshuhudii kwa kheri, tunasoma kwa sababu ni historia. Faqala al-Hajjaj, Hajjaj akashindwa hoja, akasema ktuluhu, muweni huyu. Faqaddima, akatangulizwa, wa kutila, na kauliwa. Thumma qaddima ilayhi rajulun akhar, kisha akaletwa kwake mtu mwingine. Kana yakrahuhu, alikuwa akimchukia, wayashtahi, na anatamani an yadhfara, afanikiwe bikatlihi, kumuua. Tokea hapo mwanzo hampendi, sikwambii sasa, sababu ishapatikana. Limakana yunkalu ilayhi, kwa sababu ilikuwa inapelekwa taarifa kwake, min sukhriyatihi bihi, kumdharau, mtu mfupi, kibushuti, sura mbaya, hana lolote. Anapelekewa taarifa Hajjaji kwamba kuna mtu yeye anakung'ong'a, anakusema vibaya. Tena na hii sababu ikapatikana ya kwamba hakukubali kuingia upande wake kwenye vita, akasema yeye ndo hapa hapa naua uvi na jumba lake, buf, vote namaliza. Haya, fabadarahu qailan, akamharakia kumwambia. Badara ni kufanya haraka, akamharakia na kumwambia inni ara amami rajulan, mimi naona mbele yangu kuna mwanamume mmoja, ma adhunnu yashhadu ala nafsi bilkufr, sidhani kama atakubali yeye mwenyewe kuwa kakufuru kwa kuacha kunitii. Huyu sina haja hata kumhoji, kwa sababu hata sijatoa amri ya watu wapambane vita, yeye tayari kwa hanitaki. Sikwambii tena leo, huyu naona kwa vyovyote vile hakuna haja hata kumuuliza huyu, hatakubali tu. He, hatari. Faqala rajulu, yule bwana akasema, la tubaritni, usinibabaishe bwana, watakhdani an nafsi, na kuniadaa nafsi yangu. Mfumo wako kila anayekuja unamuuliza, tena mie ninajipya gani mpaka nsiulizwe? Usinibabaishe, twende vile vile, kilichowanyoa wenzangu na mie kininyoe. Ile jamaa unaliona nalo lilivyo. Hawa si masahaba, si tulizungumzia sahaba tu. Nikwambieni, tukaenda kwenye matabina tutakutana na watu, tukaenda kwenye matabi tabina tutakutana na watu, tukaenda kwenye maimamu wakubwa wakubwa tutakutana na watu. Alafu tujitizame sisi ulimwengu wetu na hizi nyota zilizong'ara katika historia ya Kiislamu, wapi na wapi? Kama wao nyota, sisi labda mishumaa, labda mishumaa kama tunaweza kung'ara, na pengine tusiwe hata mishumaa, tukawa kaniki kabisa, vibatari. Haya bwana, basi akamwambia usinibabaishe, usiniadae kwenye nafsi yangu, fa ana akfaru ahli al-ardhi, kwa sababu mimi nakufuru kuliko watu wote duniani. Wa akfaru, na mimi nakufuru zaidi min Firauni dhil autad, kuliko hata Firauni mwenye wasaidizi. Ukizungumzia habari za kukufuru, jambo hili la kukufuru wewe, mimi niko tayari hata kuitwa Firauni dhidi yako kwa kukufuru. Mimi ndo mwenye kukufuru kuliko watu wote katika ulimwengu. Unasemaje? Usinibabaishe. Maana ule ukafiri anaotumia Al-Hajjaji sio ukafiri tunaosema sisi katika dini. Ndio yale saa nyingine wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia lugha, wewe usilete uhuni hapa, sisi tumefanya uhuni kuliko wewe. Pengine hata hajafanya uhuni wowote huko jirani mwake, lakini anakutisha tu kwamba usilete nini, Usilete uhuni. Kwa hivyo naye anaeleza msimamo wake. Fakhalla sabilahu, kinyume chake huyu kamwachia, hakumuua. Akasema hili linaweza kukubali kukufuru kama lishakubali kusema yeye ni kafiri kuliko Firauni. Tena akiamua umekufuru, anasema ndio nimekufuru akhi. Si basi, kwani si unataka maneno tu? Moyo hujaupata, umeupata mdomo. Hili janja. Huyu jamaa mjanja akachomoka kwa mpango huo. Wa huwa yataharaku dhamaan liqatli, na huku Hajaji anaungua kwa kiu ya kutaka kumuua, kwa sababu angemuua na ikakubali kuwa kafiri mkubwa kuliko Firauni na wengine. Watu wakamwambia sasa, Hajaji unachokitafuta nini? Anayekubali kuwa kakufuru unamuua, anayekataa kuwa kakufuru unamuua. Sasa hatujui hoja yako iko wapi. Kwa hivyo jamaa akampiga chenga mwili, akampenya kwenye miguu, chwa, akachomoka politi. Duniani kuna watu nyie. No, huyu kanisaidia hata mie, hoja hii inaonekana na msaada wakati. Saa ngapi sasa hivi? Tutamaliza hili leo? Hatulimalizi leo, tufike hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.